Kwingineko, familia 17 zimeendelea kuwatafuta vijana wao waliotoweka kwa njia tatanishi wakati wa maandamano ya vijana mwaka jana, huku jamaa na marafiki wakijumuika kwa ibada maalum eneo la Mlolongo hii leo.
Na baadhi ya vijana pia wakiendelea kudai majibu kutoka kwa serikali kuhusu waliko jamaa zao.
Naam.
Ni miezi 8 sasa familia ya Emmanuel Mukuria inasubiri majibu ya mwanao aliyetoweka tarehe 25 Juni mwaka 2024. Mamake kijana huyo aliyekuwa na miaka 25 anaamini kuwa mwanawe angali hai.
Potea na simuonangi, na mashahidi wawili nimewahi kupata. Waliniambia wamemuasha Industrial Block L8. Aende Industrial. Huko ndio niliasha mtoto wake. Juu tulishikwa na yeye, tukakaa na yeye jela siku mbili. Ya tatu sisi tukabadilishwa, tukatolewa huko juu tulikuwa wengi. Na huyo kijana akaambiwa na asimtafute na majina ya kitambulisho. Emmanuel Mukuria aliingia huko na jina Kevin, hiyo sijui jina ingine ni gani. Kwa hivyo mimi ninaenda na pisha, ninatafutiwa, hapatikane.
Emmanuel ni miongoni mwa Wakenya 17 waliopotea nchini, ikisalia kitendawili kwa familia ya vijana 4 waliotekwa nyara Mlolongo na wawili kupatikana wameuawa, huku familia ya Kalani Mwema pia ikisalia na maswali.
Brother yetu hatujai mpata. Sasa tujui hao wawili wenye waliuliwa, waliuliwa wote watatu, ama brother yetu alitegwa, at least tukuje kumuona akiwa alive, ama alipelekwa wapi.
The number of families that are searching for their loved ones stand at 17.
Wanaharakati sasa wakiitaka mahakama ya jinai ya kimataifa ICC kuingilia kati swala la utekaji nyara nchini.
But we as the surviving people who are abductees who survived, mpaka wa leo serikali haijatuita kufanya uchunguzi yoyote. DCI hawajatuita ha? Kuja kutuuliza mlikuwa mmeshikiwa wapi, mlikuwa mmeshikwa na akina nani, unajua kufanya uchunguzi. Sisi tunaomba hii maneno iende kwenye ICC sasa. Mambo ya abduction is an international crime against humanity.
Ombi la familia hizi ni moja tu.
Rais William Samoei Ruto, kama hawa watoto wetu mahali wamefugiwa ama mahali wamezuiliwa, aamurishe tu watoto wetu wafunguliwe.
Watulilisie mtoto wetu mali yako. Kama ako mzima apelekwe kotini. Kama alikufa tuletewe mwili. Si tunataka tu tumuone, at least roho zetu situlie.
We know that there are files that are presently either with the DCI or with the ODPP. And according to what they have told us is they have at least 7 files with at least 7 officers who are being investigated.
Kesi ya Emmanuel Mukuria ni kama ile ya wengine 17 waliotekwa nyara wasijulikane waliko hadi sasa, huku serikali ikisalia kimya kwa swala la utekaji nyara wala kukomesha utekaji nyara nchini. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Kasarani, Nairobi.